Kwa hiyo ndio maana nataka leo niseme tu ukweli.
Hivi unajua hamna kitu kinakera kama mtu umeangalia episode yako imeishia sehemu nzuri, alafu tena inabidi usubirie labda wiki, kipande kijacho kinapostiwa mwezi ujao. Hii kitu inakera sana. Hivi imagine unaangalia zako movie, wasanii wako unawapenda, alafu unaona mara wanjano, mara wekundu, haina quality. Yaani hiki kitu kinaboa. Sasa sikia niwaambie, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 tunahamia zetu PMTV Extra. Huko hakuna kuchelewa, sijui quality mbovu, na kilichonifurahisha zaidi sasa, hakuna kulipia hata 50. Yaani ni bure kabisa. Cha kufanya sasa, nenda kwenye Play Store, pakua PMTV Extra, au nenda kwenye website, andika pmtvextra.co.tz. Na wala haina haja ya kupata tabu kabisa. Bonyeza link iliyopo kwenye description, inakupeleka moja kwa moja PMTV Extra, kiburudani zaidi.
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Naona hii picha mume wangu. Hii picha nimepiga jana saa 6 mchana. Mume wangu, unajua kabisa mimi usiku sipati usingizi kwa sababu ya hii hali yangu. Muda ambao mimi napata usingizi ndo mida hiyo ya saa 5, saa 6. Muda ambao mimi ninatafuta usingizi ndo mlinzi wako yuko anafagia kwa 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 kwa. Yaani nashindwa hata kupumzika. Hivi kweli jamani? Kwa sababu mimi ninavyojua usafi unafanyika saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Na wewe ukiwepo muda wa usafi ndo huo huo. Lakini wewe ukiwa haupo anafanya usafi saa 6. Na unajua kabisa mimi muda wangu wa kupumzika ndo huo muda saa 6. Lakini mwenzio ndo muda huo huo anatumia kufanya usafi. Kwa maana hiyo wewe ukiwa haupo, mimi humu ndani sina kauli. Mimi haniheshimu. Kwa hiyo mimi hapa langu ni hilo moja tu. Nimemuita hapa naye kwa sababu sitaki unafiki. Si unaona sasa hivi ananenepa mpaka kitambi kinatoka. Yaani huyu kazi ishamshinda. Ni aondoke tu.
Okay wife, okay. Nimekusikia. Brother,
Kaka.
Nadhani umemsikia hapa mama.
Ndio.
Vile vile wakati unakuja nadhani nilikupa utaratibu hapa nyumbani. Kwa hiyo hichi anachokisema hapa yuko sahihi. Ambapo mimi ni bosi wako, basi na yeye pia ni bosi wako vile vile. Mimi nadhani brother ungeweka sasa ratiba zako tena vizuri. Kwa sababu nadhani wewe mara nyingi mimi hadi muda ambao nakuwa natoka unakuwa tayari ushamaliza shughuli zako zote za nyumbani. Mimi sitaki tena ije imeanza tena kupishana pishana tena hapa.
Ah ah. Yaani wewe tu aondoke. Kazi ishamshinda.
Kaka, wewe nenda tu, mimi nitaongea naye.
Sawa, lakini lazima mimi naomba samahani sana kwa hichi ambacho pia kimejitokeza. Shemeji, naomba nisamehe sana pia kama nilikukwaza. Na ahidi haitoweza kujirudia tena mistake kama hii. Samahani sana.
Ah, usiwaze ndugu yangu. Tutaongea baadaye. Nenda tu kwa majukumu yako.
Sawa.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, Ndiyo maana nalewa, sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo kurudio munachelewa.
Kula. Sasa mimi ndo nilikuwa nakuona humu. Haya ndo maisha yako. Umeona? Mbona muogopa kuku? Mbona muogopa kuku? Ha? Kula. Unaona? Unakula kuku mpaka tumbo linaunguruma kama yani kama tembo. Maisha haya. Maana kuku unakula nusu miguu ya kuku tumbo. Leo unakula kidali hicho. Ndo maisha sasa. Ukisikia maisha binadamu anaishi vizuri ndo hivyo. Umekula kuku, kesho umekula biriani, kesho unabadilisha misosi, kesho maini. Unakula milenda mwanzo mwisho. Visamvu nakwambia uelewi, utumbo wa kijani, utumbo. Atakuoa yule. Unakomaa na mtu nakwambia kama umezaliwa naye. Ndugu zako tuliozaliwa tumbo moja na mama yako unatuacha, unatudharau. Tuheshimu sisi hao wengine kama biashara tu. Sasa ndio maana nimekuambia tunakuunganisha na mtu, nakuunganisha na mtu, mtu muhimu huyo. Umeelewa? Mtu ana hela. Sasa sitaki unifanyie vitu ambavyo unaniangusha. Kula kuku. Kwani kuonjee. Ka? Halo? Ah, umepita, sisi tuko hapa. Yaani rudi nyuma kidogo afu ulizia tu. Hapo hapo, hapo hapo basi umetupita sisi. Sawa. Nakwambiaje? Kapita. Huyu mtu ana hela, umeelewa? Huyu mtu ana hela. Unakana kibonge yule ana nini? Sio wenyewe tuna mambo yetu magumu kishenzi. Huyu ana udugu na yule nani Mansuri yule. Mansuri unamjua wewe? Tajiri mmoja matata sana anamiliki Manchester City. Sasa unakaa yumba uje kunifelisha. Ndio maana mimi nimeitwa mjomba. Maana nacheza kama kiungo. Na hakikisha una maisha yako mazuri. Na mimi kupitia humo, na mimi ndo napita humo. Huyu ana hela, usinipoteze. Bwana tajiri. Bwana pita pita. Pita pita pita.
Okay.
Pita pita, kaa na mwenzio. Nimewaunganisha.
Oh, habari yako?
Salama.
Changamka basi. Nini sasa? Unanijua. Changamka. Utakucheza na maisha. Dharau watu wote lakini usimdharau huyu. Hata mimi mwenyewe mdharau. Lakini ukimdharau huyu utakuwa umenikosea sana. Na nitakuwa sikusamei katika maisha yangu mpaka naondoka huko kwenye kunakokwenda kwa watu huko. Unadharau, unajua nini ninachofanya? Tabasamu kidogo sasa. Sivyo? Huyu bwana binti yangu. Huyu tangu mumeo amefariki, amechanganyikiwa. Usipande maneno, usipande maneno.
Jomba.
Tutaelewana, utanielewa tu. Huyu tangu mume amefariki, kwa kilichokuwepo kama amekuwa ana wasiwasi. Hataki watu wajue, lakini alivyofariki mimi nimefurahi. Kwa sababu alikuwa sio wa hadhi ya kukaa na mwanangu. Mtoto safi kabisa. Ofa nyingi zimekuja. Tajiri, ofa nyingi zimekuja. Watu wanatoka Arabuni, watu wanatoka Misri. Nawaambia hapana. Msimamo wangu nikisimama, nimesimama na mchunguza watu ndio nimkabidhi mwanangu. Wanasema kabisa mtoto wako ana nyota ya utajiri. Na familia yetu sisi kama unavyotuona. Mimi ndo katika familia mimi ndo mbaya kidogo. Sisi tuna mvuto, sisi tuna nyota. Ndio maana nikakwambia tulia nikukabidhi chombo, mtoto huyu chokoleti. Tutaelewana nyumbani, tutaelewana nyumbani. Usiniangalie hivyo, tulia, ongea na mtu, muangalie usoni, unajua huyu ndo mwenzio utakayekuwa naye katika maisha. Usicheze na maisha yetu, usicheze na maisha yetu nakwambia hivi. Tumepitia mengi sana. Tumepitia mambo mengi, usinilize. Tajiri, uko vizuri, naomba mshike mkono msalimie mwenzio huyo. Sasa tajiri, mimi naomba msalimiane vizuri, mimi natoka kidogo msalani. Usiniangushe. Najua hakuna kitakachoharibika.
Sawa sawa. Ndio. Umesema unaitwa nani vile?
Manyesi.
Manyesi. Wow, it's a beautiful bounty name. Actually kuna vitu nilikuwa nimevifikiria kuhusu wewe. Kwa maana nilitamani nikufanyie mabadiliko kidogo katika maisha. Nilitamani nikutafutie biashara nyingine tofauti na unayoifanya. Sasa sijajua ungependa kufanya biashara gani labda?
Mimi yoyote tu nitapokea.
Okay, sawa, hamna shida kuhusu hilo. Nafikiri nita-arrange kitu ili niweze kukusaidia kuhusu hapo. Matarajio yangu na matamanio yangu ni kukuona unakuwa tofauti kwa sasa. Na hiyo ndio itakuwa faraja kwangu, kwa maana nahitaji utulivu kutoka kwako. Sawa? Kwa leo nisingependa tuzungumze vitu vingi sana, kwa maana najua tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza. Sema nipenda tu nikuachie muamala kidogo ili uweze kutumia kwa mambo yako mawili matatu, na kubwa zaidi ufanye kwa nauli nitakapokuhitaji. Sawa? Kama nitajie namba yako.
06.
Subiri usiweke hiyo namba yake, anadaiwa huyo. Ngoja niweke namba yangu.
Okay.
Huyo anadaiwa, ukiweka tu na kwa majanga anaweza kakatwa.
Sawa sawa.
Huyo ukiweka humo imekatwa.
Okay. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Yangu hapa. Itie kabisa.
Sawa uncle.
Huyo ikiingia kwangu ikaipata.
Okay. Jina litatoka nani vile?
Jina natoka hili ni Mafiksi, sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi, mwanaume anajitunza.
Sawa Mafiksi. Okay. Mzigo
Unapata hiyo hela, usio na wasiwasi.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia,
Tayari mwanangu.
Imefika.
wajuaji na wapumbavu wa
Sasa tajiri bwana, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nakuomba sana, hata kama nimekuwa nimekuuzi, nakuomba samahani. Naomba ungechukua kidogo umlishe mwenzio, umlishe tu.
Mafiksi bwana.
Nakuomba mlishe bwana, mimi utakuwa umenifurahisha sana. Mlishe kwanza. Anapati romantic huyo. Manyeti, unacheza na maisha yetu vipi?
Nikisema kikichwa huwezi beba mawazo, jamani, msione
Tutaelekezana. Muona vitu hivi. Basi watu wengi sana wananisumbua mimi. Ona vitu hivi. Maisha tajiri, mimi najua nyinyi sio watu wa kukaa sana sehemu moja, au sio?
maana
Naomba nikutoe kwanza.
Hamna shida, nashukuru kaka.
Okay.
rudio munachelewa, nyie hamwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa moo.
Mama, mwanangu. Umerudi tena?
Eh. Eti nimetoa 100,000 hapa.
Ndiyo.
Ile nguo umeniuzia shilingi ngapi?
40,000.
He. Basi umenizidishia. Baadaye kunipa 60,000, umenipa 80,000. Nashangaa kwenye pochi yangu nilikuwa sina hela yoyote. Nafungua sasa hivi nashangaa hela imezidi. Nikaona sio vizuri na nilikuwa nimeshafika mbali. Nikurudishie hela yako. Hela yako hii hapa. Mama, mbona niangalia hivyo?
Umenishangaza. Hivi unajua kwa binti wa umri wako alafu mjini hapa eti kazidishiwa pesa arudishe?
Hamna mama, kawaida.
Una tabia nzuri sana mwanangu. Asante na ulivyo mzuri.
Usijali mama.
Latifa, simu yako ilikuwa inaita sana afu kwa napiga mzee.
Nitampigia.
Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Jamani, huyu mdogo wako?
Eh.
Mdogo wako kabisa?
Eh, mdogo wangu.
Yaani nyie jamani mna tabia nzuri. Alafu wazuri. Binti anapiga magoti kusalimia. Mnakaa na wazazi wenu? Wazazi wako wapi?
Wapo kijijini.
Sasa hapa nyinyi mnakaa na nani? Kweli?
Jamani, basi mimi naomba niwe mama yenu wa mjini. Eh? Niwe mama wa hiari au tayari mna mama yenu wa kimjini mjini? Kweli? Ah, jamani, basi mimi nimewapenda. Yaani natamani niwe mama yenu, nitakuwa na washauri. Yaani nitakuwa nawafanya kama mama yenu hapa mjini. Eh? Mko tayari? Basi chukueni namba yangu, alafu kila mmoja wenu anitumie message ili nipate za kwenu.
Shule inayofunza mema na mabaya.
Mama, simu yangu nimeacha kwenye gari, kwa hiyo namba zako nitachukua kwa Datifa hapa.
Haina shida. Alafu nina watoto wangu wazuri kama nyinyi. Yaani nitawakutanisha na nyinyi, alafu tutakuwa familia, msijali, sawa eh? Yaani nitawashauri, yaani kila kitu, mimi ndo mama yenu kuanzia sasa. Haya, andika namba.
Ngapi?
0612.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa.
Umesema?
Hapa hivi.
Nyie. Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka wewe unamchukua huyu mwanamke wa jirani unatembea naye?
Wife.
Ehe.
Kwa hiyo brother, mimi namtafuta mke wangu huko nje, wewe umemfungia humu ndani kwako, si ndio?
Aha, lakini sio kwa ubaya. Mimi alikuja hapa akataka nimuelekeze jinsi ya kuweza kupata bando la kutosha kama ambavyo mimi na wife tunapata kupitia kwa Chris Bando. Na ndio nikawa namuelekeza hapa, issue ni kuwa na line ya Halotel tu. Unaweza ukapata GB 8 kwa shilingi 10,000 tu na ukazitumia ndani ya mwezi mzima. Na kwa mfano blaza, kama unataka uthibitishe, ukitaka kuwasiliana na Chris Bando, kuna namba zake hizi hapa, ziko 4, lakini mimi nakutajia mbili tu, ambayo ni 0717 048048. Nyingine ni 0785 736361. Jina lake linatoka Christopher Luoga. Hii ndio namba kwa ajili ya mawasiliano tu. Lakini kama unataka ufanye malipo kwa ajili ya kupata size bundles, kuna lipa namba ambazo ziko hapa. Unaweza ukalipa kupitia namba hizi, na hakikisha unapolipa hela yako kupitia namba hizi, jina linatoka pia Christopher Luoga. Na baada ya malipo sasa, ule ujumbe ambao utakaorudishiwa utauforward kwa namba hizi ambazo nimekutajia. Na kama uamini blaza, na ni hapa.
Wife, mtondoke.
Wewe.
Hivi tu wife.
Hino dunia.
Yeah. Ah. Najaribu kuisaka heshima, naona heshima inakata. Tatizo ni nini? Kwani wengine wanaishi kwa raha, mi kwangu amani imekata.
Nafikiri leo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kuingia tena humu ndani na kukufuata wewe. Na hii ni baada ya kujiridhisha kwamba safari ambayo ulichokonoa na kuianzisha kwa shauku kubwa, mwisho wa siku leo hii ndio imegeuka maumivu na msumali mkubwa sana kwangu. Asante kwa hilo. Before then mimi nilikuwa nadhani labda kuna namna tu labda haupo comfortable na mimi kwa sababu ya mazingira ya hali ambayo unaipitia, labda ujauzito, labda kwa sababu nilikuudhi hapa katikati ndio ikapelekea ukawa kama umenimind hivi. Nilichukulia ni drama za kawaida za kimapenzi ambazo zinaweza zikatokea alafu baadaye zinapita. Kumbe hapana. Kila ambacho unakifanya unafanya kwa makusudi. Kila ambacho unakifanya unakifanya kwa dhamira. Sikufichi, kitendo cha jana ambacho ulikifanya kimenionyesha sura mpya kabisa ambayo sikuiona kwako. Kumbe katika kipindi ambacho mimi nakaa na kutarajia hivi, kumbe wewe unanitarajia kwako. Nakubali nilikuwa mpumbavu sana kwa kuruhusu kukuonea huruma katika nyakati ambazo ulikuwa unateseka sana kihisia na kuhitaji msaada wangu. Nilikuwa mpumbavu kiasi ambacho sikuweza kuona riski inayoicheza mbele ya mwanaume mwenzangu.
Nilikuwa mpumbavu kiasi ambacho sikuona hatari inayoingia kwenye ndoa ya mtu kuathiri na kusaliti ukaribu wa mwanaume mwenzangu, yote kwa sababu ya mwanamke ambaye nilitokea kumpenda ghafla. And finally unakuja kunigaragaza kama kapuku. Hakiniumi sana ulichonichongea jana kuhusu kufukuzwa kazi. By the way, nilikuwa naweza kuishi hata kabla kuajiliwa na mume wako. Nilikuwa na maisha yangu mengine ambayo ningeweza kula hata kwa kustruggle mimi mwenyewe bila kumtegemea mtu. Siumii na hicho. Lakini pia siumii na wewe kusema kwamba hutaki tena mimi na wewe tuendelee na mahusiano. I'm ready for that. Nilishaacha hadi mke ambaye nilimpenda hadi kuidhirishia dunia kwamba nitakufa naye, lakini niliushinda moyo na kumvua kumweka pembeni. Kwa hiyo mpaka sasa ninapozungumza na wewe nimekubali kuachana na wewe na sitokuja hata siku moja kuonesha na kuhitaji tena. Lakini kitu pekee ambacho lazima ukijue na usikisahau tena katika maisha yako kuanzia sasa hivi mpaka kuendelea, siwezi kuwa mbali na mtoto wangu. Siwezi. Mimi unitaki is okay, na mimi sina mpango na wewe, lakini bado na mpango mkubwa na mtoto wangu. Kwa hiyo niko hapa sio kwa sababu ya kazi hii niloajiliwa. Niko hapa sio kwa sababu ya kumwogopa bosi. No. Niko hapa kwa sababu ya mtoto wangu tu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange.
Mimi sitaki kupiga kona kona nyingi. Ukweli ni kwamba ndugu yangu Kisinza anakula mkeo. Unaona? Wewe kama mwanaume mwenzangu brother, mimi nakusanua. Fikiria kwa makini.
Mimi siwezi nikakuchiti wewe hata siku moja, na niliishi hapa kwa Mungu wangu, sitokuja kukuchiti. Na kuheshimu na ninapenda ndoa yangu.
Neno ningejua huja mwisho wa safari.
Moyoni moyoni nikasema huyu akinigusa nitamchoma na peni, nitapiga kioo gari yake, nitamng'ata. Lakini nashukuru Mungu kanisaidia, nimeweza kufika nyumbani salama. Ila nilikuwa naogopa mume wangu, nilikimbia mpaka kufika hapa.
Ningejua wajibu wangu nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeudhoofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, dunia.
Ah, kaka. Bwana, samahani sana. Unajua kuna kichwa nilikipata nilikipeleka ndani ndani huko. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa kwenye harakati za kuwahi ili nisikucheleweshe. Ila pia na hakika sijakuchelewesha sana.
Usijali. Vipi lakini? Uko poa? Samahani mdogo wangu kwa kukuita hapa. Kuna kitu nataka nikuulize. Ila kama nitakuwa nimekukosea pia naomba unisamehe sana. Sababu kama mtu mzima nimekaa nimefikiria, naona kabisa maji yanaenda kunizidi unga. Kuna siku ulikuja pale dukani pale na kuna kitu uliniambia. Kile kitu mpaka sasa hivi nikikirudishia kumbukumbu hivi naona kama kina kitu ndani yake. Na ndio maana leo nimekuita hapa na nataka uniambie Hivi una uhakika wowote kuhusu swala la mke wangu?
Kuhusu shemeji yangu? Brother. Blaza. Yaani mimi nahisi kama umechelewa kupata hizi taarifa. Sawa? Ila kiukweli na faili lake. Faili lake ni kubwa sana. Alafu pia bro, mimi nisha kukutumia baadhi ya vitu, lakini wewe ukavipuuzia, ukachukulia suri ni dharau, ukaniona mimi mbea. Na mimi nikaamua nikae kimya, nisije nikaonekana labda namna gani namtaka huyo mwanamke, labda nina ajenda na ndoa ya watu ivunjike. Lakini nilikuwa mtu swafi sana kwako. Sasa kwa vile umelitaka, sawa, na mimi huwa napenda mtu aniombe mwenyewe, bwana, naomba unipe jambo fulani ambalo kama una uhakika nalo na mimi nakuthibitishia na uhakika na hili jambo. Alafu sio zile taarifa tu ambazo nilikuwa nakupa, hapana. Sasa hivi kuna jopo. Unajua jopo? Achana na kundi. Jopo la watu wanamtongoza. Kuna mabodaboda, sijui wapaka urembo, sijui nyazifa fulani fulani hivyo serikalini, sijui wenye hivyo, yani wapo kukuki. Mimi nikawa nashindwa hata kuja kusema brother, ulikuwa tayari umeshanikatisha tamaa. Lakini kitu ambacho namkubali mkeo, ana akili sana. Yaani anajua kuchagua. Sijui hao mabodaboda, wapaka urembo, sijui hao wakopesha vyombo, akapiga chini. Ila wale wenye mafuta mafuta ndo anawapa fursa. Lakini brother, wewe ni ndugu yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Kuna muda tunakwama hapa, unanistendia. Kwa hiyo mimi nilivyoiona hivi nilivyoisikia, haki ya Mungu mimi niliumia, tena niliumia kinoma noma. Ndio maana nikaamua nikupenyezee. Kwa hiyo katika kitu ambacho nina asilimia nacho 100%, hujaoa peke yako.
Sasa mimi nataka nikupe kazi. Na hii kazi kama utaifanya vizuri, na imani utafurahia. Lakini sasa hii kazi unatakiwa uifanye kwa umakini sana. Yaani asijue mke wangu na wala mtu yoyote yule asijue. Unaniahidi kwenye hilo?
Brother, kuhusu siri, mbona hapa ndo mahala pake?
Nataka uanze kumfuatilizia kila nyenzo ambazo anazozipita. Nataka uniletee ushahidi wote ambao watu wanaotembea nao. Na imani ukinithibitishia kwenye hilo na ukaniletea ushahidi uliokuwa sahihi, nitakulipa.
Limeisha hilo blaza. Kazini kwangu hakujawahi kuharibika kazi. Nipe wiki.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja
Kila familia ina siri, ila kwa bahati mbaya Jemre anagundua siri kubwa ya kuumiza.
Mimi na mama yako sio wazazi wako.
Kipindi anafuatilia ukweli huo, anapata ajali mbaya inayopelekea kifo chake. Wakati huo huo, Nazil pacha wake anaishi bila kujua ukweli huo na kulazimishwa kuolewa ili kulipia madeni ya baba yake.
Mimi nafanya ya kwa ajili yako, atakuwa mume mwema sana.
Kitu cha ajabu kinatokea baada ya familia Aslan kumuona Nazil na kumfananisha na Jemre aliyefariki.
Mama!
Ili kujua nini kitatokea kwenye mkasa huu na mengine mengi, download app ya PMTV Extra au tembelea tovuti yetu ya www.pmtvextra.co.tz.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.